Umejitoa zako out, umetulia zako sehemu. Mdada, yani kuna wale dada ambao tunapenda kujitoa out automatically, yani kwa hela yangu yani. Alafu sio tu kwa hela yangu, na maisha yangu. Unafika zako sehemu tu unakaa vizuri, unakula. Wakati unakula, ile unapiga jicho pa, unamwona huyu mbona kama handsome boy, afu kama pigo zangu kama ananifaa. Sasa wakati huo moyo unaongea, unasema okay fine. Na yeye pale unakuta sio waga, sio walevi wakakawa hivyo. Afu na wao waga wanajipenda kujitoa out, anaagiza zake tu vimaji au vijuisi hapo vya matunda, anakunywa muda wote anachezea simu. Unasema okay fine. Muda wa bili unafika, yule kaka naye anakuwa kama mnatazamana hivi, yani ukigeuka ni kama kageuka, unasema we kaka. Unalipa bili zako vizuri, ile unainuka tu na unamuona na yeye anainuka, anakufuata nyuma nyuma. Ah, nilikuona pale. Uliniona wapi? Kwa nini hujanifuata muda ambao sijalipa bili? Why mnatufanyia hivyo? Nifate pale, niambie na mimi nimekuja hapa kupata chakula, ningeweza kulipia bili. Mnajiongeza namna hiyo. Yaani mtu anasubiri eti ulipe bili. Anaona unaondoka na anakufuata. Okay, unajua nilikuona muda mrefu. Ili iweje? Lipia bili, jiongezeni, wenzenu hawako hivyo. Wenzenu hawako hivyo. Nyi vipi bana? Jiongeze we kijana. Na kipenzi chako hicho cha Kariakoo. Yupo tu na hata kuvaa hata hawajui, alafu hawajui. Ndio wanasubiri watu wamalize kulipa bili ndio wasogee. Kama wewe mwanaume kweli, sogea wakati ambao bili haijafika, na utakayokutana nayo lipa. Lipa, afu ukatoka hapo wewe ndio unaukosa hadi nauli. Wewe vipi bwana?